Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, katika maeneo haya ya parokia ya Bikira Maria Mama wa Fatima, bado tunaendelea kusikia maoni mbalimbali na jinsi ambavyo wengi wanamuona Mwalimu Faustin John Mtegeta. Nipo na mama kushoto kwangu na kulia. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina lako kamili, na kama ni mwanakwaya basi unafanya utume kwaya gani?
Naitwa Veronica Kigwasi, mimi si mwanakwaya, ni muumini wa parokia Msimbazi.
Na wewe kama muumini wa parokia ya Msimbazi, unapopata msiba kama huu, je, unabaki na kumbukumbu gani ya Mwalimu Faustin John Mtegeta?
Kwa kweli Faustin Mtegeta ametuachia kumbukumbu nyingi sana. Alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu ukikutana naye popote, akishakuona mara nyingi alikuwa akiniona, anapenda kuniita Lumbu, tumsifu Yesu Kristo Lumbu. Naambia milele amina. Hata ukikuta kwenye daladala, akiingia kwenye daladala tu ile akiingia, yani anamtukuza Kristo, yani ajali kwamba ni watu wamejaa ndani ya daladala, akiingia tu hata kama umekaa siti ya nyuma utamsikia Rumbu, tumsifu Yesu Kristo kwenye daladala mle mle, milele amina. Yani alikuwa ni mtu wa hivyo. Mtakuwa na vikao, msiba, yeye lazima awepo. Hata kama mna vikao vya harusi, maana tunapenda kufanyia parokiani hapa, atakuja, tumsifu Yesu Kristo. Milele. Jamani, mimi mchango wangu hii hapa, anatoa na kuondoka. Na hata mkiona kwenye sherehe, yeye ni mtu wa kufurahi, na mara nyingi hanywi pombe, yeye ni soda tu. Soda anaweza akabadilisha akanywa Sprite, Pepsi, Coca. Yani yeye ni burudani, ni hivyo tu kwa kweli. Kwa upande wa Faustin Mtegeta ni hivyo.
Asante sana mama, na kweli inaonekana alidhihirisha Ukristo wake kila mahali, kwani wengi bado tunaogopa hata kusalimiana kwenye daladala, tumsifu Yesu Kristo.
Kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Naam. Lakini pia kulia kwangu ninaye mama mwingine. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama ni mwanakwaya basi utaniambia unafanya utume parokia gani, lakini jina lako kamili.
Mimi naitwa Paulina George Kigwasi. Mimi si mwanakwaya ila niliwahi kuwa mwanakwaya hapa Msimbazi, maana ni parokia yangu. Niliwahi kuimba kwaya C, kipindi hicho ni kijana, lakini pia nilikuwa kijana wa hapa. Namfahamu vizuri Faustin Mtegeta kama mwalimu wa kwaya za hapa, hasa kwaya B. Lakini pia ni ana upendo, yani ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu, si ndani ya kanisa tu, hata kwenye familia. Yani alikuwa anaingia mpaka ndani ya familia. Ukiangalia sisi tuko naye kwa vitu vingi sana, ukiacha tu ndani ya kanisa katika utume, tuko naye kwenye vitu vingi vya kijamii pia. Atahudhuria vitu vingi, yani yeye akiona tu watu hawa anawafahamu, basi atakuja kushiriki pamoja na nyinyi. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye upendo sana, upendo uliotukuka. Ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa kila jambo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo anaendelea kutokea kwetu sisi. Lakini pia tunajifunza na tumejifunza kupitia yeye kwamba tujitoe kwa Mungu ili tuweze siku moja na sisi kufanyiwa kitu, ili ni tukio kubwa kwake. Tusiseme ni msiba, sisi tunasema ni sherehe yake ya mwisho. Kwa kweli yani tunafurahi kwa sababu amemtumikia Mungu. Yani leo tunafurahi kwa ajili ya vitu ambavyo ametuachia, ambavyo tutavitumia katika maisha yetu.
Asante sana mama, niwashukuru kwa umoja wenu na kwa pamoja, lakini niwape pole kwa hili, nami niwakumbushe watazamaji ya kwamba safari yangu ni yako, safari yangu mimi na wewe.
Asante.